Karibu katika Dr. Wilson Swahili Channel. Nawakaribisha tena asubuhi ya leo. Hamjambo, assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Wale wote mnaonisikiza, Mungu awape neema, Bwana azidi kuwatetea, awabariki na waonyeshe uzuri wake kwa siku hii ya baraka. Sasa asubuhi ya leo tena nina neno la kuambia kuhusu kutengeneza. Unajua watu wanadharau vitu hivi na si wote wanadharau. Na mimi kwa vile niliwahakikishia, number one, mimi ni mtumishi wa Mungu na sitaiacha imani kwa Mungu ati kwa sababu kuna maarifa niliyopata yanayoweza kunitoa katika imani. Ni katika hiyo imani niliyo nayo kwa Mungu, katika jina hili la Yesu ambaye ni Yesu Kristo Yeshua Hamasia ambaye ametuokoa, ndiyo nimepata mavumbuzi haya yote ninayoyafundisha. Na sasa kama unaweza kuyafuata, wewe fuata, utapata kila ambacho kinastahili kupatikana ukifuata mafundisho haya. Kama unaona haujajaliwa hiyo, basi si lazima, lakini nakuomba tusitukanane katika channel, tusitumiane maneno mabaya au kutupiana maneno yasiyofaa. Kumbuka kwamba Musa anapoona usiku ama mchana, anapoona kichaka kikiungua na hakiteketei, si kila mtu aliona. Akisikia sauti ikimuita Musa, Musa, si kila mtu aliye karibu na yeye aliyesikia. So naomba uniombee, uniache nifanye kila nimeitiwa. Yuko Mungu anayehukumu kazi ya kila mtu, na ile ambayo nimeitiwa itaweza kuleta faida kwa mtu. Labda haikufaidi, lakini inaleta faida kwa mtu. Kwa hivyo wale ambao mnasikiza Dr. Wilson Swahili Channel na mna matusi katika vinywa vyenu, mna maneno machafu ya kunitupia hapo katika channel, sidhani kama unafanya jambo la maana. Sitaki kurudisha maneno hayo kwako, lakini nakuomba unielewe ya kwamba unaniona ni mtu mzima, sijachanganyikiwa, ni mtu na mwelekeo, ni mtu tu, nina jamii, ni baba wa watu, ni mtumishi wa Mungu, naheshimika katika maeneo mengi. Naamini ya kwamba si kila mtu ataniheshimu wala si kila mtu atakayenipokea, lakini niruhusu nipokeleze wale ambao wamejaliwa kuipokea hii neno na hii maarifa. Kwa leo nitafundisha recipe moja vile unaweza kuitengeneza, lakini hii itakuwa rahisi kwa sababu watu wengi wanaweza kufikia vipengele hivi ambavyo ninataka kuweka hapa. Kwanza tafuta tu mkebe kama huu, lakini nakuomba usiwe na rangi yoyote, uwe tu ule wa transparent. Yani kama ni ule wa kuvunjika, iwe tu ni hiyo, haina ua lolote, haina maua yoyote wala michoro yoyote. Kama ni ile ya plastic pia iwe tu hivyo, inaweza fanya. Iwe ni ile chupa ya kuvunjika ama ile pia ambayo ni plastic kama hii, inaweza fanya. Alafu cha pili utatafuta nazi, tunda la nazi. Naamini kwa mkebe kama huu, lakini si lazima iwe saizi hii. Waweza tumia saizi yoyote kulingana na uwezo ulionao upande wa kwako, lakini iwe na kifuniko. Sasa kwa hii itabidi utafute kama nazi tatu. Katika chombo chochote ambacho uko nacho, maji ya nazi yenye unahitaji kutoka kwa tunda la nazi lazima ijaze ile kikombe yenye utakuwa unatumia. Sasa tafuta nazi kama hii tatu. Tafuta nazi kama tatu, kama ikijaza sawa, nazi zile zitajaza, kwa sababu kile unataka katika tunda la nazi ni maji. Ni maji ndiyo unataka kutoka kwa tunda la nazi. Sasa ukishapata yale maji, utayatoa namna gani? Ukishapata lile tunda, usipasue nazi na kumwaga maji kwa beseni popo popo ikimwagika. Hapana. Kwa njia ile, yale maji hayatakuwa ya msaada.
Kwa recipe hii. Chamua nazi, utapata macho yake matatu. Utadunga, kuna macho matatu. Moja ni rahisi sana kufunguka. Utatumia kitu sharp, alafu fungue lile moja vizuri. Drain yale maji kutoka katika lile tunda. Yatoe yale maji vizuri, uyaweke kwa beseni. Yote zile matunda zote toa maji namna hiyo. Ukishatoa, chukua kichungi, kwa sababu hapa unahitaji maji meupe yasiyo na vile vitu vyeupe ambavyo vimefuatana na maji ya nazi unapotoa nazi. Sasa utaichunga kama iko na uchafu ule. Utaweka hapa maji mpaka ijae ya nazi. Alafu utafute sarafu za nchi yako. Sarafu za hizi nchi yako, yani kwa kizungu tunaita coins, currency za coins katika taifa uliopo ndani. Amina. Ukishapata zile sarafu, tafuta kama tatu za thamani yoyote, bora ni sarafu. Kama ukikosa tatu itakubidi uende kwa saba. Sasa ukikosa saba, shuka kwa tatu. Ni mbili aina hiyo tu. Hauhitaji zaidi ya hapo, hauhitaji chini ya hapo. Aidha tatu, na hauwezi ukatumia mbili, hauwezi ukatumia moja, hauwezi ukatumia nne, hauwezi ukatumia tano wala sita. Kama hauwezi pata saba, itakubidi utafute tatu. Zinaweza kuwa za thamani yoyote, bora ni sarafu. Noti haitumiki kwa hili, karatasi haitatumika, ni sarafu. Weka katika mkebe huu, alafu tafute bay leaf, matawi saba ya mdalasini. Oh, pole. Majani saba. Majani saba ya mdalasini. Ya lile mdalasini nimewaonyesha. Ni vinapatikana hapo supermarket. Unaingia kwa soko, kwa supermarket, hasa kuna maduka yale yanauza vitu vya kiroho, spiritual products. Pia unaweza kuwaulizia. Tawi jani la mdalasini, chukua saba. Hayo masaba yote andika majina yako. Jani la mdalasini ni mzuri sana kutuma ujumbe. Sasa andika majina yako. Sawa sawa. Ukishaandika majina yako, hayo majani saba yote yaweke ndani ya chupa hii. Nawafundisha namna mzuri sana ya kutengeneza product ambayo itakusaidia sana kwa masuala mengi. Ukishaweka hapa, chukua mdalasini wa kijiti. Kuna mdalasini wa unga, alafu kuna mdalasini wa kijiti. Chukua kile kijiti kimoja tu cha mdalasini uweke ndani. Nanielewa? Uweke ndani. Alafu utachukua kiriba namna hii kwa mkono wako cha mchele mweupe. Mchele mweupe weka kama hapa, usihesabu zile mbegu, wewe weka tu hapo, alafu mwaga ndani mchele mweupe. Kisha mwaga ndani, wewe utachukua maji ya nazi hiyo iko hapo, mwage hapo ndani, alafu utafunga kifuniko chako. Kisha funga, mtu wa Mungu, utafanya maombi juu ya chupa hiyo. Marko 11 mstari wa 24 unasema, lolote mtakalo kama mkisali, aminini kwamba mmeipata na itakuwa yenu. Kwa kizungu nasema whatever you desire when you pray, believe that you receive it and it shall be yours. Sasa matamanio ya moyo wako, haja za moyo wako, mambo ambayo ungetamani Mungu akufungulie, yale mambo ungetaka Bwana ahusike nayo katika masuala ya maisha yako, yaweke katika maombi unaposhika chupa hii. Omba Mungu ukitamka katika maneno ya kinywa chako. Nimewafundisha yale maneno ndiyo yanayofuatwa. Elewa mtu wa Mungu, nimesikia watu wakisema maombi ni silaha na maombi ni suluhisho.
Wacha niwape ufafanuzi mzuri. Maombi si suluhisho ya kila kitu. Kuna watu wengi wanafunga na kuomba lakini hawapati majibu. Maombi si suluhisho la kila kitu, lakini maombi ni suluhisho linalohitajika katika kila kitu. Ni mojawapo ya suluhisho ambalo haliachwi nje wakati unatafuta suluhisho zingine. Maombi ni kama platform ya suluhisho zingine. Maombi peke yake inaweza ikakujibu mambo kadhaa, lakini mambo mengine maombi peke yake haitafanya. Itahitaji uombe alafu ufanye kitu kingine tena ndio uweze kujibiwa. Kwa hivyo maombi inahitajika katika kila kitu ama kila recipe yenye nafundisha hapa. Kila dimension yenye utafanya unahitaji prayer, unahitaji maombi. Lakini si kwamba ndiyo itakuwa suluhisho peke yake. Kuna vitu vingine utahitaji maombi na ufanye vitu vingine ndani. Nadhani umenielewa. Sasa unaposikia watu wanakuambia, kwa lugha ya Kizungu tunasema prayer is the key to everything. It's not true. Prayer is not the key of everything. But prayer is the key to some of the things, na vitu vingine is not prayer. So prayer is needed on every matter. You need prayer. Katika ulinzi, prayer inahitajika, maombi. Katika masuala ya ufanisi katika maisha, maombi inahitajika. Katika masuala ya biashara, ni sawa utafanya biashara lakini uongeze maombi ndani. Lakini si kwamba uombe lakini usifanye kitu kwamba utajibiwa. Hapana. So maombi ina majibu kwa masuala kadhaa, lakini pia inahitaji, kuna vitu vingine vinahitaji uombe alafu pia ufanye mambo kadhaa. Mnanielewa wapendwa? Sasa ili litawasaidia pakubwa. Ili litawasaidia pakubwa. Mnanielewa? Litawasaidia pakubwa. Litawasaidia pakubwa. Sasa maneno yale utakayotamka hapa ukiwa unayatamani, maandiko yanasema amini kwamba unapokea nayo yatakuwa ya kwako. Bwana wetu mkubwa akasema vile katika Marko 11 mstari ule wa 24. Sasa ukisha kuamini, omba mara moja tu, weka mahali ikae siku 7. Si lazima, ukitaka unaweza kuiomba ukiombea kila siku, lakini mimi nimekuambia ili linahitaji ombi la imani. Tamka mara moja yale unayotaka yote yarundike katika mbele za Mungu ukiwa umeshika maji haya. Alafu ukimaliza weka mahali kwa siku 7. Ukimaliza kazi yako itakuwa ni kufungua, alafu unafanya nini? Unarapu kwa mikono yako. Unafungua, unarapu, unaenda mahali unaenda, unasema kile unataka siku hiyo kitendeke. Kama ni ulinzi, kama ni watu kufanikiwa kwa biashara yako, watu waje. Kama ni upate kibali ofisini, kama ni daktari ukitibu wagonjwa wapone, kama ni mwalimu ukifundisha wanafunzi wasikie. Vita vingine vya wanafunzi havikuangi vya wanafunzi, vinakuanga ni walimu wanapigwa. Sasa ukifanya hivyo, Mungu atakufanikisha na atawezesha mambo yako yafanikiwe. Asante kwa video hii. Mungu akubariki. Pokea tena video ingine inayokuja, tukutane Mungu atakapokujalia. Asante kwa watazamaji na wasikilizaji wa Dr. Wilson Swahili Channel. Bye bye.